Niongezee sauti kidogo tu. Oh.
Kati ya wafalme hakuna wa kulinganishwa na wewe. Kiganjani umenichora, kila siku mimi nibaki na wewe. Sikumbuki ya zamani, umeifanya historia. Machozi yangu lifuta, zile enzi nilipolia. Yule yule alivuliwa mavazi, akatemewa na mate, yule yule alipigwa mijeledi, ndio Yesu wangu. Yule yule.
All right, all right, all right, all right, all right, all right. Sauti sasa my DJ, unaweza punguza velocity ama ndo volume. Guys, niko na huyu msee, huyu msera, huyu bwana anafahamika kama karibu nimwite DJ. Anaitwa Dar Mjomba. Umemsikia? Ha, basi kuna kazi mpya ambayo umeweza kuja nayo inafahamika kama Tembea Nami Yesu. Ni baadhi ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana nchini Kenya. Ni baadhi ya wale waimbaji ambao kwa kweli talanta wanayo, sauti wanayo. So usisikize madhogodhanio kule, sikiza Dar Mjomba na kazi ambazo ameweza kufanya. Amekubalika kule Tanzania, Kenya, amekubalika East Africa. Nani mwingine anaweza mfikia? Huyu ndo jembe la majembe bwana. Dar Mjomba, mambo vipi bro?
Safi sana, inakuwaje?
Niko poa tena sana, nashukuru sana kuweza kukutana nawe siku ya leo.
Nafurahi sana hata mimi kukuona na nashukuru pia.
Naam. Asante sana brother. Unahisi aje Mombasa inakuwa namna gani na kupeleka aje hali ya Mombasa?
Joto, joto, joto.
Joto. Sutoe nguo tembee tu bure.
Yaani huko ni kama anaweza amua kutembea uchi.
So guys, tuko na Dar Mjomba. Uko na swali hapo, weka tu kwenye comment box inakuwa namna gani. Na kama kawa sasa brother, huku Mombasa umekuja kuja mara nyingi nyingi, ni mrembo natafuta kuoa, umeoa ama kuna project ambayo unayo tayari?
Nimekuja kwa sababu ya kazi. Nimefanya nyimbo kolabo na Wafalme Classic, msanii pia mzuri, anafanya vizuri. Kwa hivyo nimekuja kwa issue ya media tour, maana nimekuwa huku mara ya kwanza nikarecord, nikakuja nikafanya video. Sasa nimekuja kwa mambo ya media tour ambao leo tumefanya Lulu FM. Tutakuwa na interview zingine kadhaa wa kadhaa. Watu wakitufollow kwenye social media yetu wataona kila mahali ambapo tutakuwa tunaenda.
Wow, amazing sana. Hiyo ngoma mpya wewe na Wafalme Classic, unaweza tupatie kakapela kidogo?
Ninapoimba nasikia uwepo wako, kwa sababu unakaa ndani yangu. Ninapotembea naiona mkono wako, kwa sababu ni mlinzi, ndiyo mzazi wangu. Oh, oh, oh. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, unanifariji. Yeah.
Yeah, wow, wow, wow. Umesikia wimbo ni tamu tena sana mazee. Fika pale YouTube, subscribe kwenye hiyo channel ambayo kuna wimbo Tembea Nami Yesu kwa kila hali, any circumstances ambao unapitia. Ah, bro, sis, madhe, anko, mjomba. Ha, wachana na Dar Mjomba. Yani mjomba wewe, yani wewe kama ni ankoli. Sawa, fanya hivi. Mwite tu Yesu aweze kuzidi kutembea na wewe. Na ninayozungumzia kuhusiana na huu wimbo, yuko pia hapa mbele, anafahamika kama Wafalme Classic. Oh, buda ni aje?
Fiti sana bro.
Uko poa, uko chonjo?
Niko chonjo sana.
Hope kamera na kucheki fiti hapa.
Yeah, niko fresh sana.
Aha.
Yeah.
Unajihisi aje mazee kufanya kolabo na huyu mwimbaji wetu ambaye ni msee ambaye mimi nimeweza kuona kwamba ni humble sana?
Dar Mjomba ni msanii mzuri sana, ni msanii ambao nimemfuatilia siku nyingi kutokea enzi za Kong Kong, na amekuwa akiniinspire sana.
Naam.
So kufanya naye collab imekuwa blessing katika maisha yangu, katika career yangu ya muziki, and it's a very blessing, ni blessing kwangu yani, nashukuru Mungu yani.
Amina.
Yeah.
Yaani uliangalia tu wasanii wote ukachagua Dar Mjomba. Ni nini unique ambao ulipata kwa sauti yake ukasema huyu msee wacha tu nipige tu collab na wewe?
Mi naona kati ya wasanii wa Kenya, Dar Mjomba ni vocalist mkali sana.
Aha.
Anakuwa sauti, ni vocalist, anaimba na hisia. Ukisikiza mistari yake, ukisikia nini anaimba vitu vinaeleweka. Oh, mi napenda sana uimbaji kama huo, unaimba, unaelimisha, una entertain, na mtu akisikia chenye unaongelea, kama ni kuhusu kanisa, wewe ni gospel artist, unaongelea kuhusu mambo na unahubiri Injili.
Aha.
That's why yani nilimpenda hivyo Dar Mjomba.
Wow.
Yeah.
Guys, amazing sana. Kuna kazi mpya ambayo Dar Mjomba ameweza kufanya na mwimbaji wa Falme Classic, na unaweza support hii kazi. Tembea Nami Yesu ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, umekubalika. Fika pale YouTube sasa hivi, subscribe mazee. Yani wimbo umetolewa 2 hours tayari ishafikisha 500,000 views. Kama hujafika, fika pale, bonyeza like, wacha comment, weka comments. Comments hizi zina stream ku stream. So mazee, fika tu pale, subscribe, alafu sote tutakuwa on the same page. Kwani kwa nini? Support, wacha kuwa mchawi mchawi, wacha kuwa mtu wa roho mbaya. Si mkuwe tu kama wase generous kama kina Brayo. Anyway, kuna pilot hapa mazee, anaitwa Yogo aka Brayo. Brayo si jina real kwa ID, lakini anaitwa Anaitwa Brayo, yani Yogo.
Brayo. Yeah.
Brother, ni aje?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Unajihisi aje kubeba msanii mkubwa Kenya yani aisee?
Mimi sasa yani niko tu na furaha tu. Hivyo tu.
Venye umebeba Dar Mjomba, naona unamtembeza hapa na pale. Nini umependa na huyu msee?
Msee mhumble sana na pia tunamtoa ushamba kidogo. Unajua ni mtu hajazoea hali ya huku. Hata tumtoe ushamba huku ndio tukija huko Nairobi pia tutoe ushamba pia huko.
Utaona.
Ati nini?
Wataona.
Wataona. Unakubaliana na Yogo anasema wanakutoa ushamba ndani ya mji wa Mombasa?
Kwa kweli wananitoa kwa sababu mimi sijui huku. Ndio maana kila mahali naenda nauliza hapa ni wapi, hapa ni wapi. Lakini nao si watakuja tu. Takutana.
Utawapeleka Kayole.
Tawapeleka Kayole alafu ni wakimbie. Warudi bila simu.
We guys, mnasikia hiyo? Hapa ni kama disi imeanza cha ukweli. Hey. Sasa brother, juu Mombasa kuna joto, we Dar Mjomba, Mombasa kuna joto. Unaoga mara ngapi kwa siku?
Yaani mimi kwa mfano sijui hata naweza sema mara ngapi. Si usiku tena naamka na jikuta hata Ukweli hata saizi nashindwa nitafika nyumbani saa ngapi.
Sema ukweli, ukweli utakuweka huru.
Mimi mpaka usiku naamka saa 8. Ukinipigia simu hata saa 9 utanipata macho, ni joto hiyo inanisumbua.
Wah, hivi sasa huko haulali?
Kuna nalala na shida sana.
Mbali na Kong Kong, wimbo wa Kong Kong, Shukrani, na kuna wimbo fulani ni Furaha ama kuna baadhi ya nyimbo Moyo. Ni nyimbo ngapi ambazo uko nazo sasa hivi?
Nyimbo niko nazo nyingi. Japo nimeanza kuwa serious na muziki, serious kabisa. 2019 ndio nimefanya wimbo wa kwanza inaitwa Kong Kong, nikakuwa nominated Groove Awards kama New Artist of the Year. Nikajua kumbe watu wana appreciate. Last year nikafanya 2020 nikafanya wimbo na Alice Kamande Shukurani. Nikakuwa nominated USA pia. Mimi ndio nimekuwa msanii pekee Kenya amekuwa nominated USA last year.
Amazing sana.
Na bado nika nominatiwa Ghana na nikaichukua. Nikachukua hiyo award. So nimekuja gundua watu wana appreciate na wananisupport. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa maybe tuseme nazembea. Ndio maana kwa sasa unaona media tour niko nazo nyingi na nyimbo nafanya na watu wengine wakubwa ambao sitawataja hapa, ila watu wasubiri na endelee kunifollow. Mambo itakuwa sawa.
Shukran sana. So ukisema tukufollow, tukufollow wapi? Tukikuona kwa barabara tuandamane na wewe ununue lunch sapa ama tukufollow vipi bro?
Hata ukiniona ni sawa tu, tuende tukule, utalipa. Alafu kila mahali inaitwa Dar Mjomba Music. Dar Mjomba ni DAR. Watu wengine wanaweka DA wanaacha hivyo. Wengine wanaweka DAH. Ni DAR, Dar for Dar es Salaam. Dar Mjomba Music. Imeshikana zote, utanipata kila mahali. Iwe Twitter, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe Tumblr, iwe TikTok.
Hata kwa kitabu cha uzima pia unapatikana.
Cha uzima pia Wameniandika jina zangu real hapo, unajua ni Collins.
Na hii jina Show ni ya nani? Nickname ama ni jina yako real?
Show ni jina ya babu yangu. Babu yangu alikuwa anaitwa Falet Show. So hiyo jina Show ni ya familia, ni ya family, so kila mtu sister anaitwa Masho. Ni kama vile kwa Wajaluo Otieno ni mwanaume, Atieno ni Wa kike.
mwanamke.
So kwa kwetu wasichana wanaitwa Masho, wanaume wanaitwa Show.
Oh, amazing sana. Juzi juzi kuna story ambayo imekuwa na trend online kuhusiana na huyu mchungaji Natasha. Natasha ambapo aliweza kupiga picha tattoo ikaonekana ya Oracle. Wewe unaweza zungumziaje kuhusiana na fashion na ukiweza kulinganisha hali ya sasa jinsi ilivyo?
Natasha ni rafiki yangu, kwa hivyo sitataka kumzungumzia yeye lakini naweza sema kulingana na tattoo ni dhambi imeandikwa kwa Biblia. Hiyo imeandikwa hiyo, so kama kuna mahali
Lakini kama mtu aliokoka alifanya hivyo lakini baadaye akiweza kuokoka, si ni sawa?
Mungu anapatia kila mtu nafasi na ukiwa umekubali ulifanya kitu mbaya na umekubali sasa Mungu wenyewe hapa nilikosea, hakuna shida.
Amazing sana. Nikuulize swali Dar Mjomba, umeokoka si ndio?
Yes.
Uko mbele ya church una perform, mtu amekubariki simu zaidi ya laki na huku umeshikilia Biblia, na kwa bahati mbaya zote zikawa zinaanguka na inabidi uweze kuokoa kitu kimoja. Huku umeshikilia Biblia ya karatasi na huku umeshikilia simu ambayo amekuzawadia laki na
Nitakuwa simu ndio itavunjika. Biblia haiwezi vunjika.
Eh?
Wewe unajua Biblia hata ikiwasha moto haichomeki.
Lakini hapo najua uko kwa madhabahu, hii ni Biblia, neno la Mungu.
Nitaokota tu. Hata kitu kubwa ni uko pale mbele. Hiyo hata ndo nadhani ndio kitu kubwa kwa sababu unajua kuna mtu anaweza preach hata bila Biblia na ujumbe ifike. Lakini simu ni kitu ikianguka inavunjika.
Naam. Wow, amazing sana. Guys, ni Dar Mjomba hapa ambaye tunapiga na yeye gumzo tu. Pia unaweza follow hii page ya Facebook ya Omwana Omtiti. Kuna ka hyphen pale, Lulu FM. Sawa sawa. Na usikose kusikiza show kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa 6 hadi mida 4, yani saa 4. Sawa sawa. Na pia mna request wimbo wa Wafalme Classic na Dar Mjomba, Tembea Nami Yesu. Hiyo automatic tu every Saturday kuanzia saa 4, kuanzia saa 5 hapo, saa 4, saa 5 mpaka saa 6 unaingia tu pale, alafu unaweka ngoma. Sawa sawa, una request, inachezwa, inachezwa, isikose top watu 20 wakicomment pale, itakuwa inashinda tu kwa playlist hapo juu, ama namna gani? Let's support this song. Ongeza velocity. Aha.
Na sikuachi kamwe, una upendo wa kweli Elishadai, Dadio. Kama dhambi nimetenda, makosa mengi Bwana niona nimetenda, ya kuvunja moyo, ila uko nami. Hata watu wakisema, najua uko nami, wanitenda mema, umeniteka moyo. Mabonde na milima mimi nipande nawe, huwezi kuniacha wanipige mawe.
Hata dereva anatingisha kichwa.
Dadio.
Ayo.
Mabonde na milima mimi nipande nawe, huwezi
Dereva wetu anaitwa Brayo hapa.
Brayo kama Brayo.
kuniacha wanipige mawe.
Ehe.
Dadio. Mungu Baba, nataka nikuone nami, siwezi peke yangu nitalemewa. Nami safari ni ngumu najua. Nami Yesu, nishike, nishike. Nami Yesu,
Uo. Haya. Huyo ni da.
Unishike, oh. Ninapoimba nasikia uwepo wako, kwa sababu unakaa ndani yangu. Ninapotembea naiona mkono wako, kwa sababu ni mlinzi, ndio mzazi wako. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, unanifariji. Ehe, hata vije visirani na vishindo vitaniumiza roho, unanipa maji. Oh. Mabonde na milima mimi nipande nawe, siwezi chochote kama sina wewe. Oh Baba, oh. Mabonde na milima mimi nipande nawe, sina mwingine karibu na wewe. Oh Baba, oh.
Oh yes.
Mungu Baba, nataka nikuone, tembea nami, nishike mkono Baba,
Tembea nami Yesu, tembea nami,
bila wewe siwezi, siwezi, nakupenda Baba.
tembea nami Yesu, tembea nami. Nimegundua maisha ndani yako burudani, naiona, naona raha ndani yako wanimiliki, naiona, naiona,
Naiona, Huwezi ni snob wala critic. Huwezi ni block wala blacklist.
Wow, amazing sana. So guys, thank you so much for viewing this live video. Wow, amazing tena sana. Unaweza search the song pale YouTube. Weka tu pale Wafalme Classic kama Dar Mjomba latest song. Alafu kisha tunaona inakuwa namna gani. Ukifika tu pale, Tembea Nami. Fika tu pale YouTube, alafu click Tembea Nami, alafu ingia pale kwa filter. Bonyeza okay. Recently imeachiliwa jana, ili premiere jana, alafu mambo inakuwa bomba zaidi. Unaniita Omwana Omtiti, ukipenda niite Nyathi Mathini, Kana Kanini. Oh, Kana Kanini, nimedhani Kanini. Anyway, it's okay guys, bye bye. It was King'ori hapa, nimerudia jina la pili. Amekuwa Dar Mjomba, amekuwa Wafalme Classic, alafu tumekuwa na Brayo pale. Real name anaitwa Yogo. Wachana yule, kuna ule mhalifu mwingine, lakini huyu ni Yogo, the real Yogo, Kenyan Yogo. Lakini sawa. Hata ukifeel Yongo pia ni sawa. Ni mjukuu wa Anyang' Nyong'o. Bye bye.